Ndugu yetu Sifuna, ule mtu mwenye hataki maendeleo. Wakati rais na kinara wa ODM mzee wetu Raila Odinga, watu walikaa chini na wakakubaliana, wakasema tufanye kazi na tuunganishe nchi. Shida, unajua brokers wako kila mahali. Najua Sifuna anakasirika sana kwa sababu hakuwekwa kwa hiyo panel ya kukutanisha watu, au kukuwa na panel pale Sifuna, ni rais mwenyewe waliongea na Raila Odinga na wakakubaliana in very simple terms ya kwamba washikanishe nchi na waunganishe nchi. Lakini najua uliuliza milioni 300 ili utuunge mkono. Mimi nataka nikwambie Sifuna, hatuwezi kukupea hata ndururu. Hiyo pesa tutajenga naye barabara ya huku kwenu. Hii utapeli na brokers wenye hawezi kujifunza kazi ya kufanya kazi ya tenda ama kutengeneza barabara ama kuuza sukuma ama kuuza makaa. Unataka ukae Nairobi uongee Kiingereza mingi hapo na upewe milioni 300. Hiyo haiwezekani. Nataka nikwambie Sifuna, utashangaa. Utapiga kelele kwa hiyo TV, utapiga kelele kwa chukua, lakini broad based ni ya maana na ni ya muhimu katika nchi yetu, na sisi wote tunaunga hiyo broad based. So kama wewe uko na ubroka yako, enda tafuta Gachagua, mwende mfanye harambee huko Amerika, mfanye nini huko, mtafute pesa kwa wajinga, lakini watu werevu wote wako kwa broad based na tutashikana tufanye kazi kwa pamoja. Anaone ile biga bora. Unaona hata? Ndio niketi. Nataka sasa niite, najua hatujapatia MCAs. Go in, Deputy Speaker.
Na president wetu ametafuta marafiki. Vile alitafuta marafiki akitafuta upresidency, he is also still looking for friends so that we can ensure round 1 2027 tunampigia kura anakuwa president of the Republic of Kenya. Na tumepata marafiki wengi mpaka saa hizi tuko na broad based government, na tunataka kuambia Sifuna, wewe ni SG wa ODM. ODM is part of broad based. Kama haukubaliani na yale baba walikubaliana na president wetu, pack your bags, go and form your chama, and then you can partner with whoever you want to partner. But stop bringing confusion within the broad-based government. Si ndio? Lakini piga up ka. Piga up ka.